Na wasalimu nyinyi nyote ambayo mnafuata BDF Monde. Mimi jina langu ni Baudouin Mnyantare Rutarindagira, niko hapa mu Texas mu Etats-Unis d'Amerique. Nilitoka mu territoire ya Kalehe pale chini za Lumbishi Ziraro, watu wanapajua. Sasa tuna wageni, nataka waseme majina yao, makabila yao, jinsi watu watafuata nyuma wawakumbuke vizuri. Nitaanzia kwa Kisembo, ajitambulishe.
Ndiyo, hapa ni Kisembo Biarwanga Solomon, niko wa province Ituri na teritwari ya Irumu na niko Muhema Seed.
Okay.
Ndiyo.
Nyandera naye. Nyandera, tunakupatia wakati.
Olivier Nyandera, napatikana mjini Goma na mimi ni Mtusi kutokea Masisi, na mimi ni tayari kabisa kupana idea kuhusu jambo hili.
Asante. Tunaingia huku, kuna wengine, Muhizi, tambulishe.
Mimi jina langu ni Muhizi kutoka Goma, mzalendo wa Ngungu huko Masisi, lakini kwa sasa nakaa Goma.
Shinga.
Okay, mimi ni Shinga. Sasa hivi napatikana Amerika, Etats-Unis. Kwa state ya Indiana. So mimi ni mzaliwa wa Minembwe, province ya Sud Kivu, zone Fizi.
Okay.
Yes.
Kayogera. Kayogera.
Haya, habari washiriki wote katika mkutano huu. Mimi jina langu ni Kayogera Ndahiriwe na ninakaa hapa Nashville, yani ni jimbo ya Tennessee, Marekani. Mimi ni mkimbizi mzaliwa wa Rutshuru, yani teritwari ya Rutshuru, Bwito, lakini wakati wa kukimbia tulikuwa tunakaa Masisi, yani kwetu ni Masisi, Kinene, ile ndo village ya kukaa nchini kwetu.
Asante sana wageni wetu. Katika mazungumzo haya, mada ambayo tunaenda kuzungumza ni kupenda nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mnajua kwamba mashariki mwa Kongo kunatokea vita katika M23 na serikali ya Kongo na wengine mawasi. Ni mashauri gani mnaweza kutoa kwenye wasi ari magrupe rebel? Wamoja wao ni ndugu zetu. Tunataka niwapatie wakati tuongee jinsi nchi yetu tunataka tupane contribution yetu. Nawashukuru sana.
Asanteni kabisa.
Nitaanzia kwa Muhizi, ninampatia iende mbele.
Asante sana. Tunamaliza miaka mingi ambayo inakaribia kuwa miaka 30 tukiwa kati ya vita ya ukabila, lakini tulisumbuka sana kutoka mwaka wa 1996 wakati walianza waasi wa AFDL. AFDL ikafuatiwa na RCD, RCD ikafuatiwa na CNDP, CNDP nayo ikafuatiwa na M23 ya kwanza ya kutoka mu 2012 mpaka 2013 ikashindwa. Wamoja wakakimbilia Rwanda, wengine wakakimbilia Uganda. Baada mu mwaka wa 2016 ndipo waasi wa M23 waliingia porini, lakini walipigana siku kidogo wakatulia miaka kutoka huo mwaka wa 2016 mpaka hapa miezi zinazopita, ndipo waliamka tena wakaanza mauaji na mapigo, wakapiga watu population ya nchi yetu ya Congo na jeshi la FARDC wakapigana kutoka miezi kidogo inayopita mpaka leo tungali nasumbuka na vita ya waasi hao, na kuna habari ambazo zinajulikana kuhusu wale ambao wanawasaidia kutoka Rwanda na vita inayoisha msiku kidogo, wamoja wao walikamatwa wakashikwa, lakini masikilizano kati ya nchi yetu na nchi ya Rwanda iliacha wamewaachilia wakarudi kwao Rwanda. Ile ni inaonesha wazi wazi kama nchi ya Rwanda inasaidia waasi, na kutoka zamani hizo wale wavamizi wajambazi ambao walianza kutoka 1996 Wanyarwanda waliwasaidia Mzee Kabila mpaka akakuwa presida wa hii nchi, lakini nyuma wakati alikuwa president wa nchi, viongozi wa jeshi walikuwa Wanyarwanda kabisa, Wanyarwanda wa Rwanda. Mmoja wao ni General Kabarebe James, leo ni General Rwanda. Iliko siku wakati huo alikuwa chef d'etat major wa DRC, lakini alikuwa Mnyarwanda kutoka Rwanda, na ambaye alikuwa charge de service de renseignement alikuwa Dan Munyuza, leo ni ndiye ambaye anakuwa kiongozi wa polisi ya Rwanda leo. Wale walikuwa Wanyarwanda wakasaidia wajambazi kwa kumpiga Rais Mobutu. Nyuma hawakusikilizana kati ya President Laurent Desire Kabila, wakampiga akafa, wakaamsha RCD. RCD ikapigana lakini haikuweza. Nyuma wakaamsha CNDP kupitia General Nkunda na Corneille Mutebutsi, kwa sababu walianzia Sud Kivu. Nyuma wakaleta General Ntaganda mwenye alikuwa akipigana ku Mubahema, wale Wahema ku nawaza Chef Papi atatuongelesha kuhusu hiyo. Nawaza yale aliyofanya ku territoire au province ya Ituri, ndio ilimwacha kwa leo anafungiwa huko Ulaya ku Cour Penale Internationale ya Rae. Nyuma akakuya akakutana watu wa Nord Kivu walioongozwa na General Laurent Nkunda, akawasaidia, lakini akawasaidia kwa kipengele kimoja, alikuwa msaidizi, kingine akakuwa mvamizi, kwa sababu ndiye aliye bomoa au akapasua kikundi kapasukamo watu wawili wanaosaidia yeye Ntaganda, wengine wakasaidia General Laurent Nkunda aliyeunda hiyo kitu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nyuma akaingia sasa kuunda kikundi ya M23. Aliunda na akabomoa wakati alipigana na General Makenga. Kwa leo, kwa wakati huo, leo General Makenga alirudia porini, lakini alikuwa alipigana na General Ntaganda. Wakakimbilia Rwanda waliokuwa pamoja na Ntaganda, wengine wakabakia wakakimbilia Uganda wakati walipigwa na jeshi la serikali. Kwa leo mtu anaweza kajiuliza kwa sababu gani aliingia mu 2016 porini, lakini akaamuka leo nyuma ya mambo asiyokuwa na uelekeo, kwa sababu haina interest kati ya wakaaji wa DRC. Na waza sisi wote tunakumbuka wakati Uganda ilituma jeshi lao wakasaidiana na jeshi la FARDC wakapiga ADF NALU. Government ya Rwanda na government ya DRC walisikilizana kuleta polisi ya Rwanda kuingia ku territoire ya Congo hapa Nord Kivu. Wakati walisikilizana nyuma kidogo, population ya hapa Goma wakafanya maandamano na wakafanya maandamano kabisa makubwa na kukaa kuwa watu ambao walikufa mwile maandamano, wakati walikuwa wakisema hawataki polisi ya Rwanda ingie ku nchi yao. Nyuma president wa Rwanda Paul Kagame akasema kama tunaweza kuwa na amani ila tu wakati akilipwa wakampatia pesa au wakamlipa mambo fulani fulani. Nyuma ya neno lake ndipo M23 inayoongozwa kwa sasa na General Makenga na kwa kijeshi na Bertrand Bisimwa kwa wa politicien ndio ambao wanaanza vita, lakini tunakumbuka kama kuna kikundi ambayo kinabaki Rwanda kinayoongozwa na Baudouin, Colonel Baudouin, na wapolitician wanaongozwa na ule mwingine ambayo naye ni alikuwa kiongoza wa wanasiasa Runiga.
Runiga.
Hatujue kama leo au kesho M23 ambayo iko kuvita kwa leo ikipigwa, watalamusha wale ambao wanaweka kwao. Siku moja moja wanasema eti M23 ya Makenga toka Uganda, lakini walitoka Uganda zamani wakitoroka, wakakuja wakabaki porini katika Parke National ya Virunga ya parke yenye inaambatana inapana mipaka pamoja na Rwanda na Uganda. Lakini habari zenyewe ni kuhusu vita iliyofanyika hapa na Wanyarwanda wakakamatiwa uwanjani wa vita. Ile ndiyo shida kabisa ambayo tuko nayo tangu kale, tunasumbua na vita ambayo inatoka ku manipulation ya Rwanda. Naomba wa Nyarwanda watuache na amani, wasiongeze tena kuunda majambazi, na wale wajambazi ambao ni wazalendo wa Kongo wajue kama miaka na miaka imeisha na hatuna amani, na japo amani na interest ya zile vita, sisi tunaomba kabisa, tunakufa na tunakuwa na chuki kati yetu pamoja na wengine ambao ni wajirani wetu, ni wandugu zetu wakongomani ambao hawasaidiane sana ki vitendo ya vita. Na wakumbuke kama wakati vita ambayo iko na hata akiwa mtusi mmoja akiongoza, watusi wote ambayo tunabaki hapa Mkongo tunakuwa na shida sana, tunatatizwa na mtusi mmoja ambaye alienda polini. Sisi ambayo tunabakia ni wasivile na tunabakia tunakaa kwetu, tunasumbuka sana kuhusu security inayotokana na mambo iliyofanyiwa na mtu mmoja kama Makenga na wengine wadogo wadogo na wale ambao walikimbia. Tunawaomba wajiripoti kama wenzao waliojiripoti mbele, waliingia ku jeshi la kawaida, wanasaidia nchi yetu kutafutisha amani. Nao waendelee kama wenzao, wakuje waombe msamaha. Leta yetu ni mzazi, itawasikia, wasiwe na hofu, wakuje wasikuwe na haya tena ya kusema wanashindwa, kwa sababu si mara kwanza ya kushindwa, wameshindwa mara nyingi sana. Na wakumbuke jinsi walijiua wenyewe mu 2013, walifanya vita kati yao wakajiua wakajimaliza. Wasiendelee mhiyo hali, wajirekebishe. Na government ya Kongo nawaza kama wanaweza sikia na watasikia, na walisikia tangu zamani, waliwapokea wenzao na waomba wapokee hata wale ambao walibakia, ili tupate amani sisi raia ya Kongo. Asante sana.
Asante sana Muhizi kwa neno lako. Nataka nipatie neno mzee Kisembo atuambie jinsi anaona hii vita, tufanye je nyinyi wananchi?
Ndio, asante sana kwa kunipa misemo. Hii vita tukiona gisi ilianjika huku kwetu ilikuwa caractère tribal na ilikuwa ya kinyama sana, na kwa kweli ukiangalia kwa wakati ilianjika, haikuanjika kwa mambo ya nguvu sana yenye ilishinda watu kuikaa na kuongea. Ilianjika kwa mambo kama ya ugomvi tu ya shamba na manyama, ikaleta manyama inajaa katiwa mashamba, ikaleta na kuwa kuma revolution contre kabila fulani na kabila fulani, na ikauisha watu wengi sana. Nawaza si itaendelea mingi. Wakati mambo ilikomea sana, ikaleta mouvement déplacement massif ya watu, na leo utaangalia utakuta mamuji ingine inabaki ukiwa hakuna watu kati, utatambua tu hapa kulikuwaka watu. Mambo ya hiyo vita ya ukabila na gisi Ntaganda aliingia, alifika kwa kusaidia peuple minoritaire. Peuple minoritaire iliteseka sana na kuporwa mali na kufukizwa kwa eneo zao, lakini walipata nguvu, na walipata nguvu ukiangalia na ile kabila ingine yenye ilikuwa inavitanisha peuple minoritaire nayo ikapata nguvu. Wakati ikapata nguvu, kwa mwisho hakukuwa gagnant parce que ba extrémistes ya français walifika wakakuwa arbitre entre deux communautés. Alors kwa mauaji, kwa vita ambayo inaendelea kukua katika nchi yetu, inaomba kuikala kujua tatizo ni nini na chanjo tunaweza kupata dawa namna gani kwa hiyo tatizo, kwani inakuwa sawa conflit inarudia ku conflit identitaire. Wala ni hamuko wa eneo, mrudie huko kwenu, sie njo wa premier occupant. Et pourtant itu Congo kama tunafika fasi ya kusabula wa premier occupant, nawaza ku historia ya Congo inasema ni Wambute wa Pygmées. Alors si sote tumesha kuwa tuisha kamata ile identité congolaise. Alors sasa na wanani nani nakuwa originaire? Basi ni sie wote tunakuwa originaire. Sasa naomba kujua chanjo ni nini na kupata suluhisho kwa hiyo chanjo, kwani tunajua kama hatufuatilie na kusoma chanjo ni nini, hatutapata jibu na watu wataendelea kuuawa na kukufa, na kila mtu ataendelea na kutetea kama kwenye niko kwangu, naomba nipiganie territoire ya kwangu, nipiganie na niko kwangu, afadhali niishie niko kwangu. Yenye tutaomba kwa sisi Wakongomani na gouvernement ya kwetu kuikala kutafuta chanjo ni nini. Unajua Kongo ni kubwa sana na Kongo ina mali mengi sana, na utakuta ya kama maichi jirani na maichi zingine na monde puissant inapenda kupora ile mali. Kwa kupora ile mali inahitaji mkuwe kwa ugawanyiko, msisimulie kwa mambo moja, msikuwe kwa umoja, na huko wao wanaprofite kupata vyao. Alors kwangu, kwa ombi yangu, gouvernement ione, parce que mbele gouvernement ilikuwa na prononcer M23 comme ba nationaliste, lakini leo M23 nakuwa comme ba étranger. Alors et pourtant ku conférence ya Kenya ya Nairobi walikuwa na walileta masababisho yao, ilipokelewa, représentativité ilikuwa. Alors leo inakuwa comme rébellion étranger. Inaomba kuikala kujua pourquoi wanaidentifie comme rébellion étranger, ama kwani wanakuwa kwa border na Rwanda, Rwanda inakuwa na support, ndio wanaidentifie direct inakuwa rebelle Rwanda, inakuwa kwa attaquer Congo. Naomba kufuatilia yao, na kwa Ituri huko inakuwa FRPI, inakuwa kwa Codeco, inakuwa Autodefense. Yote ukiangalia objectif hakuna, kila mtu anabakia anapigania kwa eneo yake na kuchunga eneo hii pale, mwingine asiingie, ila utakuta na wengine wana déborde eneo yao, wanaenda fanya massacre pengine kuma eneo za wengine. Ndio sababu ya kujiuliza kwa nini basi kama unakatala ndugu yako wa lugha fulani wa kabila fulani asiikale kwako, asikale na wewe, mbona sasa unavuka mipaka unaenda kumuua kwenye yeye iko? Unahitaji kuikaa na kupata shughuli, kupata sababu na kupata dawa kwa hiyo sababu. Asante, ni hiyo contribution yangu kidogo kwanza.
Asante sana. Nataka nipatie neno Nyandera hapo Goma.
Asanteni kwa neno mmenitolea. Nafurahi kuona nimehusika na imeonekana vema niweze nikapane idea kuhusu jambo hili ambalo linatutatiza huku kwenye Kongo, Jambo linalolingana na vita hii kati ya government na M23. Napenda niseme ya kwamba ingalikuwa vema government kweli kweli ipigane na jambo hili na iweze ikapatie population amani, kwa sababu mizozo hii imekuwa tena sasa na sura ingine ambayo ni mbaya. Jinsi Muhizi na mwenzake wametangulia kusema, imeonekana vita imekuwa na identité tribale, na ile kitu kabisa ni kitu kibaya tena sana, na kinaweza kikafanya kwamba mambo yaharibike. Ni hapa karibuni ilionekana mkubwa wa polisi kusema ya kwamba population inapashwa ikajiprendre en charge, ingawaje kila mtu anaweza kuwe akawe na mpanga na kisu, jembe, kila chochote kile ambacho kinaweza kikamuue adui anaweza kakishikilie na population yeye mwenyewe akapiganishe adui mahali alipo. Na wanaposema adui, ya kushangaza ni kwamba inaonekana ni kabila ile moja, ila yeyote anayesema Kinyarwanda na zaidi akimfanana Mtusi ni yule alikuwa akisema. Unaona message hiyo ya autorité kama vile mkubwa wa polisi akitolea population, ingawaje jambo hilo lingefanyika kweli kweli mambo yangeharibika tena zaidi. Napenda niseme ya kwamba ingelikuwa vema government ifuatilie ile jambo ya kuzungumza na wa rebels hawa, na baada ya kuzungumza na jambo la amani lingepatikana, kwa sababu kupitia vita, risasi, mara nyingi ni population inayoteseka, na inapoteseka mambo tena yanaharibika zaidi. Imeonekana kwamba Rwanda anamsupport M23, na ile tena inawaza ikasababishe jambo kuharibika tena zaidi hapa kwenye region de Grands Lacs. Nawaza ni muhimu ile jambo ya dialogue entre gouvernement na M23 ifanyike, na kupitia ile inaweza ikafanye kwamba amani ipatikane mbio na vile population iweze ikaishi kwa utulivu, na ile itaéviter ile kitu wanasema segregation, tribalisme, kwa sababu message ile polisi aliyoipana hapa siku zimepita, ile kabisa ingeweza ikasababishe mambo kuharibika. Ndio maana responsabilité ya government inahitajika mahali hapa, kwa sababu sécurité ku niveau ya population, faire en sorte que population nayo wa Congo, makabila ni mengi, Wanande, Wahunde, Wahutu, Watusi, wale wote wamechangana. Hasa ingawaje message inatolewa ya kwamba kabila fulani ni wale kabisa wanasababisha ya kwamba amani ikosekane. Unaona, inaweza kalete kitu kibaya kama vile kile ambacho tulikiishi Rwanda kwenye siku za 1994. Jambo lile la Genocide ilitokea kwenye maneno kama yale. Ndio maana ingalikuwa vema kweli kweli fanya ya kwamba kwanza population niveau yake, gouvernement ina prendre responsabilité kufaire en sorte que ile makabila kabisa ielewane, iishi kwa pamoja, na isionekane ya kwamba watu hawa ama wale wengine ni wao wanasababisha mambo yaharibike. Ni kweli ile kitu ni ya maana na inabidi government itumike kwa jambo lile na iendelee vile vile kuona namna gani inaweza kamalize shida na hawa wa rebels, population inapoishi amani, na watu kama wale ambao wanapana message ambayo ina lengo ya kufanya ya kwamba watu fulani wakataliwe na wale wengine waone ya kwamba si vizuri kuishi nao. Ile jambo nayo kabisa ingalikuwa vema ipiganishwe, na ile ingefanya ya kwamba amani idumu kwenye nchi hii ya Kongo, na vile vile na wale ambao ni wavoisin, ni kusema nchi zingine jirani, nazo zipate vile vile amani, kwa sababu dialogue ni jambo la muhimu na lingefanya ya kwamba mambo yatembee vizuri bila shida yoyote. Huenda mtanitolea tena muda mwingine, ila kwa sasa ni ile kabisa ningalipendelea nipane kama vile idea.
Nataka nikuulize neno moja.
Asante.
Unajua mu Nord Kivu gouvernement ilitia ile état de siège na Ituri wanatayari marébellions yote atie bunduki chini. Na ile mkutano ilikuwa mu Kenya, wanawaambia warespecte ile gouvernement ipo inawauliza. Unaona ni kwa nini hii M23 iitike ile organisation ya engine marebelles comme Maimai, Pareco, wale wote gouvernement inawaambia kukuya ginsi watie bunduki chini wawaintégrer, lakini juu ya nini M23 ipo inakatala? Nataka utuambie kidogo kwa ile swali.
Unajua, ilifanyika huko Kampala, nawaza kwenye miaka ambayo imepita, mkutano kati yao wa rebels na government ya Congo, na koro zile inaonekana kulikuwa mambo kama vile maaccord promesse, na nawaza ilikuwa kwa kati ya Joseph Kabila na baadaye Tshisekedi akiingia. Nawaza ni jambo hilo linasababisha ya kwamba hawa rebels hawapendi kweli kweli kutia bunduki chini, na wanapoongelea jambo hilo wanasema ya kwamba inabidi kweli kweli government ikumbuke mambo yale ambayo wameongelea huko Kampala, na ni ile inasababisha, kwa maana hilo kati ya Tshisekedi, ni kusema Kongo na manchi zile zingine.
Okay. Ngoja nipatie neno Kayogera hapo pale naye tumsikie kidogo. Kayogera, upo unanisikia?
Oh, anisikie jinsi si Muhizi aendelee atuambie kwa hii maneno tupo tunasikia maneno ya haine, discours de haine, tupo tunasikia contre Tutsi, ingawa kwa vita ni jinsi gani makabila yanaweza kuwa kuishi pamoja bila shida lolote,
Asante sana.
na wengine watajibu jinsi tuzungumuze pamoja.
Hii nawaza hizi diskuri au haya maongezi ambayo yalipita hizi majuma au miezi michache ambazo zimepita, sana sana nyuma ya diskuri ya propaganda ya ule komanda wa polisi aliyeita, alipana mwito ku raia kukamata kila chombo ambayo anaweza ili apigane na adui. Wengine wakaingia sasa ku mambo ya tribalism iliyokuwa ndani yao, na naweza nikasema ni ujinga sana kwa sababu mu constitution kunasema kama kabila ya Watusi inaitikiwa na ni kabila ambayo ni mmoja wao wa makabila zingine ambazo ziko mu nchi yetu. Sijue kabisa sababu gani wamoja wa makabila zingine wana waza wa extremist wa moja wa moja, si kabila zote, si wanamemba wa kabila fulani yote. Kwa kawaida ni wa extremist wa moja wa moja wa makabila zingine zingine, si wote. Kuna wale ambayo wanasema kama kabila ya Watusi wanawapashwa wa uwa na kuwakimbiza wanarudia makwao Rwanda. Kuna wengine ambao wanasema ni kuwakimbiza na Wahutu wote, kabila zote mbili zinaenda mpaka kwao, au wanawakatakata wanarudia kwao Rwanda. Kuna ambao wengine ni wa rafiki zao, wa ndugu zao kabisa, ni warafiki wa Watusi, wanajua kama Watusi nao wana sheria ya kuishi mu nchi yetu ya Kongo. Wanaisema kabisa hadharani, wanaongelea kuhusu historia ya kwetu kama Watusi ni wakaaji wa zamani wa kale. Ndio sababu ile propaganda iliyopita haikufanya chochote kwa Watusi, isipokuwa tu wamoja wamoja ambao wanasumbuka kuhusu kazi yao wakati wanatembea, wanawaambia maneno ya mbaya, lakini si kila mtu. Wengine wanawafunga wakisema ni watu wa M23, na japo hawajui hata mambo ya M23, nao ni kuiona kama sisi sote kuma media, wamoja wanaziona kwa WhatsApp, wengine wanaziona kwa television na maradio, hawajui kabisa M23 inahusika na mambo gani, na hawalingani hata na wale ambao wanaisaidia. Lakini wamoja wa kabila Watusi wanafungwa kabisa, wanatoka wamoja, wengine wanabaki wakifungiwa mpaka sasa. Kuna wamoja ambao wanafungiwa kabisa kwa kusema wanatumika na M23 na japo hawatumike nayo. Ile inakuwa sana wakati M23 iliamuka, ndipo Watusi na Wahutu wa moja wa moja wanasumbuka kuhusu shida ya kuwalinganisha na wale wajambazi na japo hawajui. Ile wa extremist hawataishi. Hata Marekani kuna wa extremist ambao wanasema kama weusi hawastahili kuishi Muamerika, Na japo wale kabisa constitution inawaitikia kama wanapashwa ishi kama wenzao wazungu, lakini kuna wazungu ambao hawaitiki. Hata maisha ya Ulaya ambayo iko developed, wa extremist wanakuwepo. Hawezi ukatoa roho ya mtu ya ugomvi na roho ya chafu ya chuki. Ya muhimu ni kufuatilia sheria ambayo inaandikiwa vitabuni na inaitikiwa na government yetu. Government yetu iliandika kama kabila ya Watusi na Wahutu ni kabila za Wakongomani, lakini wale wa extremist hatutawakataza kuongea ongea mambo yao, lakini wakati wakiendelea kuongea mambo hayo, tunaomba government ya Kongo wale ambao wanaongea mambo hayo wawakamate, wawafunge, wawazibu kuhusu mambo yao, ili wengine wasiendelee kuyafunza na kuyaingiza mu watu ambayo wanaweza kuwazia kama kweli Watusi na Wahutu haiko wakaaji wa Kongo. Nawaza ile ni kupiganisha, lakini nawaza nikaongeza kidogo Wahutu na Watusi kuhusu amani yao, ni vema waige hali ambayo inaweza wasaidia kuishi pamoja na wengine, watende mema kwa wale ambao wanawachukia, ili waone kama wana wakamata kama ndugu zao. Mtu asikutete au asikuambie maneno ya mbaya kisha ukasirike ukimbilie polini kutafuta suluhisho kwenye hauwezi ukapata amani. Vita ni vita, isipokuwa kumwanga damu peke yake haina suluhisho nzuri ya kusaidia raia na nchi yetu. Naomba government yetu iazibu wale ambao wanatukana kabila zingine na kuwanyanyasa na kuwaongelea mambo ya kusema kama haiko wenzao au haiko wananchi kama wengine, na wale ambao wanachamba wajue kama kukimbilia porini kama wale ambao walienda mu M23 na wengine walienda mu magrupe mbalimbali za wajambazi, na waita na watia mwito wa kuwaambia watoke polini waingie kusaidiana na wenzetu ambayo wanasaidia government ya Congo. Kwa machache mimi nawaza yangu ni hayo. Naweza tutaendelea kuongea kuhusu mambo ya usalama ili tuendelee kuongea. Asante sana.
Asante sana Muhizi. Ninaona mwingine ana numéro de téléphone, numéro de téléphone yake hapa kwa WhatsApp, nampatia neno dogo kidogo aongee. Mtanisamehe, Kiswahili yangu ni kidogo sana, nilikimbia, nilikuwa mtoto sana, sijue Kiswahili ya sanifu, nipo na jialanje, nasema Francais, Swahili, Kifaransa, Kiingereza na Kinyarwanda. Nakupatia neno utuzungumzie, huyo upo kwa WhatsApp.
Ni Kisembo au Nyandera?
Ni mwingine sijue.
Ni Marcel, eh?
Peut-être. Kisembo, kamata neno ule atafuata. Patia neno tufanye je wananchi mwa hii vita ipo mashariki ya Kongo?
Unasema mimi? Ndio. Ndio, nafikiria kwa wananchi wanaopatikana kwa mashariki ya Kongo, inaomba turudie kwa uzamiri wetu ya kwamba na vita hakuna kitu yenye tunaweza kupata ndani ya mafaa. Inaomba fikiria kama tusabulane, tuonane kama fulani ni ndugu yangu, fulani ni ndugu yangu. Tuache vitu vya conflit identitaire na tuende kwa umoja yenye tulikuwa naye tangu zamani kabla ya ile rebellion kuanza, na mtu wa nje hataweza kutuingilia na kututumikisha kwa mafaa yake. Kwa sasa tukiangalia kwa urefu, wajirani wanatuingilia wakati tunakuwa ku point de faiblesse. Tunakuwa wakati wa kukubali vitu yote, wala kwa kusema huyu ni adui wangu tu. Naomba tuitane, tusakulane, tuitane kama sisi ni wandugu moja, na adui wa nje hata tuweza na hata tupata.
Asante sana.
Ndio.
Mishake nata waambie watu jina lako, utoe na message yako kwa M23, kwa ile marébellion yengine, kwa gouvernement, kwa population en général.
Okay, naitwa kwa jina la Meshak. Kama kuna kitu cha kusema kwa M23 ni kwamba M23 wanahitajika kujua kama solution ya kutusaidia sote na ya kusaidia nchi na ya kusaidia wao na jamaa zao, kweli kweli haiko katika vita. Ni lazima wangesimamisha vita. Walipata bahati ya kwenda Nairobi na walielewana na gouvernement, ilibidi waheshimie sasa mipango yote waliongelea kwa Nairobi na waende kwa njia ya salama. Na kwa gouvernement conseil iko ni kweli gouvernement ina haki na ina devoir ya kupiganisha adui na kurudisha salama, lakini sio vizuri kwa kweli kusema kama raia wajipiganie, wakamate mipanga wajipiganie, kwa sababu raia kwanza hawezi kuenda kupigana kwenye bunduki na inakujiwa. Na cha pili, raia hana deontolojia ya vita, anaweza kukamata kumaliza règlement de compte yake na italeta shida sana. Hiyo mpango ya kusema raia ndio wapige vita, raia wapigania, sio kwa kweli ina madhara mengi na kwa sio sote, na kwa sababu tungependelea amani. Nchi zote zinazoendelea haziendelee kwa vita, zinaendelea kwa wakati wa amani. Ingekuwa mzuri tupendelee amani kuliko kupendelea vita. Baada ya kuja katika East Africa, East Africa ni marché nzuri ya libre échange yenye kuingia kule concurrence kama tuko katika salama, tutajikuta kweli tunabaki nyuma sana na wenzetu wataenda mbele na sisi tunabaki nyuma, sio madhara mazuri kwa ajili yetu. Iliweza kuleta.
Asante sana. Ngoja nipatie mzee Kisembo naye atoe message yake.
Kisembo.
Ndio, nikingali occupé kidogo, naweza unapasha kupatia mwingine, nita intervenir nyuma.
Okay. Nyamndera.
Asanteni tena kwa neno mmenitolea, na penda nirudilie jambo lile nilikuwa nikisema ile network ikate. Nilikuwa nikizungumzia ya kwamba inabidi government ikamate responsabilité yake. Responsabilité ni kusema kweli kweli government inapaswa fanya ile régulation, état gendarme, sécurité des personnes et leurs biens. Kwa vema kweli kusema population ijipiganie, na kweli kweli inabidi government ifanye éducation vraiment ya population, parce que ya population conception imekuwa ingine ya kwamba kila yeyote ambaye ni Mtusi kana ni M23, ijapokuwa sivyo. Inabidi sasa government ikamate responsabilité yake kweli, ifanye ile kitu inapashwa fanya ya kupana sécurité des personnes et leurs biens, na kufanya kwamba ionekane ya kwamba si kuwa mtu ni Mtusi ni M23, kuwa mtu ni Munande ni Maimai, sivyo, sivyo. Na kwa population ielewe na itike ya kwamba kuna wale watu ambao wanasema Kinyarwanda ambao ni Wakongomani wanaishi Kongo, si Wanyarwanda, na wakubali ile jambo, waishi kama vile wandugu, watumike kwa pamoja, na ndipo maendeleo itakuwa. Ile kitu wanasema development, ile haitakuwa kama watu hawatumike pamoja. Unaona diversité culturelle tayari, mimi nawaza na hiyo ni force kubwa puke hii partie yetu ya Congo iendelee mbele. Hasa inaonekana kubaguana kwenye population. Wamoja wanawaza Mtusi si Mkongomani, Muhutu si Mkongomani kwa sababu wanaongea Kinyarwanda. Mkongomani ni yule Munde, Mnande na watu gani hivyo. Ingawaje sasa wangeishi pamoja na kuelewa ya kwamba wote ni Wakongomani, hiyo ni kwa ngambo ya population. Kweli ile ingefanya ya kwamba amani iwe na development ifanyike kwenye nchi yetu, kwa sababu imekuwa miaka mingi kabisa tukiishi mambo ya vita, tumechoka. Inabidi sasa kusikilizana kwenye population, na ile itafanya amani irudi. Kwa ngambo ya M23 nawaza, na nilisema tena jambo hilo, inabidi dialogue ifanyike, mazungumzo kati ya government na M23, kwa sababu kwa njia ya risasi hiyo ni njia mbaya na haiwezi kalete amani inayodumu, na ile tena itafanya mambo kuharibika zaidi. Na government inapashwa vile vile kumanifeste ile bonne volonté pour que dialogue ile ifanyike na mambo kabisa ikuwe résolu kwa njia ya maongezi, na ile itafanya mambo kutembea vizuri sana. Asanteni na warudishia mic.
Asante sana. Next ni kupatie Muhizi Muheto, utoe shauri yako ku M23, gouvernement na population ya East ya Congo.
Shukrani sana.
Kwanza nitaanzia ku gouvernement. Gouvernement ina wajibu wa kujenga jeshi na serikali inajenga politique na administration yenye iko nguvu sana, politique, administration na les agents de sécurité wa polisi na jeshi wajenge upya, wakuwe na nguvu. Inahuzunisha sana, inaleta huzuni kuona jeshi letu kuna askari ambao wana miaka zaidi ya 80, na inaonekanisha wazi kama wale jeshi ambao wana miaka hiyo hawana uwezo tena wa kupigana na majambazi. Ndio sababu majambazi 5 au 10 wa kabila ya fulani ambao wanajisikia na uwezo wa siku 2 au 3 wakipigana, wanakimbilia polini, wanadanganya raia, kisha wanaanza vita ya kupigana na jeshi letu ambayo ni wazee. Naomba sasa serikali yetu ifanye recrutement yenye iko vraiment sélectionné, watafute watu ambao ni watoto, lakini wasilete watoto sana, walete watoto wakubwa kidogo, lakini wasio na miaka zaidi ya 25. Watoto ambayo wako chini ya miaka chini ya 25 au 25, kutoka 17 au 18 kupanda 25. Wale ndio ambao watakuwa jeshi ya kusaidia nchi yetu. Wale wazee hawatatusaidia kamwe. Kitu ingine ambayo wale wafanye demobilisation yenye iko vraiment systématique, wawatoe, lakini watafutie kazi ya kutumika mu infrastructure na vitu fulani ya kusaidia nchi ku development au maendeleo. Ni kusema wale ambao watatoka kwa jeshi au kwa polisi na wale ambayo wataingia.
Tunakupoteza connexion yako. Emile Rugari, okay, Muhizi, tulikupoteza.
Okay, nilikuwa nikisema ni vizuri watu ambao wana miaka ya umri zaidi ya 50 kwa jeshi, wale hawawezi wakatusaidia, hata kwa polisi hawawezi wakatusaidia, lakini wanaweza saidia mu kudévelopper inchi, mu kazi ya kujenga mabarabara na kadhaa, mambo ambayo ni vitendo ambavyo hatuna, na japo ni kazi yenye ina muhimu sana ku raia yetu ya Congo. Nawaza ku government ili wapate nguvu za kupiga adui na wao wajambazi wote Mai Mai, Nyatura na M23 na ADF na FDLR, wale hao wote hawawezi wakawaweza isipokuwa kufanya recrutement ya watoto ambayo ni wako instruit, hapana kutafuta maiwowo watoto wa barabarani ambayo kwao walisha hawana éducation. Sasa unawapeleka kwa jeshi, wale watakuwa sasa wamwizi wakitumia silaha zao, lakini wakikamata watoto wazuri ambayo wana éducation kwao, walisoma, wale watasaidia sana, kwa sababu watakuwa wakifundishwa civisme. Civisme ni kusema kufundishwa patriotisme kwa jeshi.
Wale watatusaidia kwa siku za mbele wakitoka kwa formation ya kijeshi. Na wale ambao wakitoka kwa jeshi, wale watasaidia ku development ya kisivile, ya kujenga mabarabara na mambo mengine ya kusaidia. Kuhusu wale wajambazi M23, waache kutumiwa na nchi jirani, waache. Tunamaliza miaka na miaka wanawadanganya, wanakuya wanatuvamia, tunakosa amani kwa sababu ya kutumikia nchi ambayo haina upendo wetu kama wakaaji wa Kongo. Wale wajambazi wengine ambao wanatoka makabila fulani fulani, Wanande, Wahunde, wale ambayo wana mai mai za kuzidia kipimo, hauwezi ukasikia huku kuna kila kabila inakuwa na mai mai zake. Wale wote wafanye integration, watuhurumie, wakuwe na moyo wa huruma, wa msamaha ku population, sisi ndugu zao. Wakipigana na serikali, population wa ndugu wao si ambayo tunaongea ni si ambayo tutasumbuka. Wakuwe na roho ya kutusaidia, watoke mupori waingie ku gouvernement, waongee jinsi waliongea na gouvernement wakati walikuwa Nairobi, watie silaha chini, wakuye watusaidie kujenga nchi kwa amani. Kazi ni za mingi, watasaidiana wakati wakifanya zile ma demobilisation, zile formation ya kutoka mujeshi kule, wakuwa na gouvernement kuu inawasaidia wawafundishe kutumia mikono yao, kazi ya mkono, wenye walisoma wawatafutie jinsi ya kutumika kazi ya kawaida ili tupate amani. Kila mtu kwenye nakaa awaze njia ya kupata amani, tutoke kwa vita ambazo tunamaliza miaka na miaka hazikutusaidia hata kidogo. Nawaza raia si ambayo tunasumbuka. Raia asiwaze, kila mtu asiwaze kama yeye ndiye mkongomani kuzidia mwingine, jinsi Chef Papi alisema kutoka Bogoro Mwituri. Nawaza kila mkongomani anajua kama ni mkongomani wa kukamilika, na akisema yeye ni mkongomani wa kukamilika asiwaze kuna mwingine ambaye ni mkongomani wa nusu. Hakuna mkongomani wa nusu na hakuna kabila inayoitikiwa na constitution ya Kongo yenye wengine wanaweza hata wakisaidiana kutosha ile kabila, haitawezekana. Ni vizuri sasa ili tupate amani na wale ambayo wana roho chafu ya chuki wakiwaza watafukuza wale ambayo wanachukia, haitawezekana. Ni vizuri sasa watoe ile roho na akili mukichwa yao, watie muakili roho ya upendo na usaidizi, na tuweze kukaa pamoja na kutafuta njia na suluhisho ya amani ya kudumu. Tuache watoto wetu wakomale kwa upendo, tusiwafundishe chuki ambayo haina msaada kwa nchi yetu, haiwezi kutusaidia kitu hata kidogo. Nawaza mambo yangu ni hayo. Population isikilizane, kila mtu apende mwenzake, kila kabila wapende wenzao, wasiendelee na kufundishana chuki, na watoto wao wakomae na wako amani, ndio inaweza tusaidia miaka ambayo itakuya mbele. Asante sana.
Asante sana Emile Rugari, nakupatia neno upane message yako kwa ile vita ipo mu mashariki ya Kongo. Emile Rugari.
Ninawashukuru sana kwa kunipatia wakati ya kuzungumza kwa ile vita yenye iko Kongo, ila ninabaki na moto kidogo kwenye simu yangu, Na nitajaribu kusema kidogo sana kwa sababu inaweza ikakatika juu ya kukosa nguvu. Sasa mimi niko na lawama juu ya pande mbili. Huko wenzetu ambao wanasema Kinyarwanda, wengi wao ama wale wenye wiko madarakani wanazidi kuegamia upande wa Rwanda kuliko kuegamia Kongo ama serikali yao ya Kongo. Hata kama wana kazi, hata kama wanafanya, hata kama wiko madarakani, lakini roho zao, shauri zao zinatoka huko Rwanda. Sasa zikishatoka Rwanda, wakongomani wengine wanadhania kama wale watu wote wanaosema lugha inayoegamia Kinyarwanda wanadhania kwamba sisi sote tuko nyuma ya wale watu. Sasa wale watu hawawalaumi hata kidogo, na wanawaachia tu hapo madarakani, lakini wanakuwa wanawaangalia kijicho kila siku na kulaumu population inayosema lugha inayokaribia Kinyarwanda. Sasa kwa ng'ambo ya serikali haitimize majukumu yake ya kulinda watu na mali zao. Sasa kwa kutaka kutupiana matope, wanasema kama watu wa Est ndio wanaleta vurugu katika nchi, lakini sio watu wa Est. Kwa ng'ambo yangu mimi naona ya kwamba ile vurugu zinaletwa na nchi za ng'ambo. Sasa zile nchi za ng'ambo zinakuwa na wafuasi wa ndani wa makabila yote, lakini wale wanaonekana zaidi kushinda wengine ni wale wanaosema lugha inayokaribia kuwa Kinyarwanda. Sasa Wamajimaji wanajitapa kuwa ni wao wakongomani halifu, wanaweza kufanya kila kitu na wanaweza changana na gouvernement, wanaweza fanya kazi pamoja na gouvernement kwa sababu ya kulinda usalama wa watu na vitu vyao. Lakini sio hivyo. Kama serikali ikifanya hivyo, ni kusema ya kwamba serikali inabomoa nchi na inaanza kutupia lawama kwa watu wengine, serikali yenyewe. Lakini serikali siyo president, serikali ni kila mtu yeyote ambaye iko katika nchi na mwenye iko ng'ambo ama nyuma ya nchi, naweza nikasema hivyo, mwenye iko ndani ya nchi. Sisi sote tunapaswa kushirikiana kwa kujenga nchi yetu, lakini ule ukabila unaozagaa zagaa hapo mashariki mwa Kongo, ile ni udhaifu ya askari ya serikali. Serikali haina nguvu ya kuchunga watu na vitu vyao. Kila mtu anafanya jinsi awezavyo ama anafanya jinsi apendavyo. Hakuna sheria, hakuna usalama. Kila mtu kama iko na nguvu atampiga yule mwenye hana nguvu. Sasa serikali ile ni jukumu lake la kulinda wadhaifu, iwalinde wale watu wahalifu ambao wanaweza wakatumia nguvu zao kwa kuharibia ama kwa kuharibu sura ya nchi. Sasa kwa upande wa wale watu wanaoegamia serikali ya Rwanda, wale ndio wanakuja wanaleta mafarakano zaidi. Sasa wanajiunga pamoja na wale wanakuwa na ile moyo ya ukabila. Sasa wale wote wanasaidia serikali ya Rwanda ili kuendelesha ile mizozano katikati ya population. Sasa mimi naona ya kwamba serikali haingetumia ile turufu ya kusema ya kwamba watu wa Est wanasema Kinyarwanda, tutawapiga, tutafanya namna gani. Juu nisikia diskuri ya president juzi juzi akisema ya kwamba mkiegamia serikali ya Rwanda Wale wanaosema kwamba ninyi ni Wanyarwanda, mnaona ya kwamba hatutawapatia sheria. Sasa president akisema vile ni kupatia wale wahalifu nguvu za kufanya mabaya. Lakini hata kama kuko watu katikati yetu sawa wale wa Makenga wanaenda tu kusema wanaenda serikali ya Rwanda ikimuita na kumpatia kazi ya kuvuruga nchi yake, anakimbia haraka bila kujua atafanya nini ama atachuma nini. Sasa wale wenzetu ambao wanafanya ile, si ni yule Makenga, si yule Makenga tu mwenyewe, kuko na wengine serikalini. Mtu anaweza akataja ni list ya mrefu sana, lakini angalisho kwao hawatavuna hata kitu kidogo. Ndio maana mimi nasisitiza ya kwamba kwenye serikali ijirekebishe, na hawa watu ambao wanaigamia serikali ya Rwanda kusudi waharibu nchi yetu nao wajirekebishe. Ile ndiyo neno mimi naweza nikafanya kwa pande zote mbili. Na warudishia mic yenu.
Alafu ile M23 ifanye je?
Ile M23 unasema ile M23
Ile M23 ifanye nini?
Ile M23 ingelirudia kwenye ilikuwa, iachilie kufanya vita juu ile M23 haikuprepare vita hata siku moja. Ile ni vita ya Rwanda, wanakuja kujitwika. Sasa ile wanajifanya kama watu ambao hawana akili. Mtu aweza akafanya plan ya vita, akuambie tu wewe kuja useme ya kwamba ni wewe ambaye unafanya vita. Ile ni ujinga kabisa. Ile ni ujinga, ni makosa makubwa sana. Na si Makenga mwenyewe, hata kuko wa ministre, kuko wa honorable député banaendelea kwa ile msimamo ya kushikilia ya kwamba kila kitu chote Rwanda inasema wanapashwa wakatie kwenye waitie maanani juu ya nini? Kwa sababu hawana akili ya kutawala nchi yao. Wanadhani ya kwamba nje ndo watakuja kuwatawalia nchi, ile sio. Sasa ile M23 ilipashwa kurudia kwa meza ya mazungumzo. Sina meza ya mazungumzo juu Makenga mwenyewe alikuwa ndani ya serikali, akajitosha katika serikali akisema kwamba anaenda kugombania haki za wandugu zake ambao wiko kambini. Sasa wakati alifika Rwanda ama alikimbilia Rwanda na Uganda, yule mwenye alimleta aliwapiga masasi katika ilikuwa mchana. Makenga hakukuwa anaona, lakini Makenga hakusema neno na jambo ambalo lilimtosha katika serikali ya Kongo ni kusema kwamba ni kupigania haki ya wandugu zake ambao walifukuzwa nchini. Sasa leo mbona hataje ile jambo ya kwamba mimi ninasimamia haki ya wandugu zangu? Kwa leo anataja ya kwamba yeye anapigania kukubaliwa katika serikali ya Kongo, na japo hiyo alikuwa akikubaliwa mbele, sasa akajitosha ndani. Mnaona kama mapashwa ama matakwa yake hayana msimamo. Naweza nikasema kama hakuna msimamo, yeye tu anafuata ile msimamo ya Rwanda. Wakimwambia piga, piga Kongo anapiga, wakimwambia kuja useme kwamba ni wewe mwenyewe uliorganize vita anakuja na anasema. Sasa hana sheria ama hana naweza nikasema hana kitu anapigania, anapigana tu kwa kupigana, na mtu aweza akapiga nchi yake kwa kupiga tu, anaweza akarudisha akili nyuma aone madhara anayo yafanya kwa nchi yake. Ile ndo mimi naweza kusema kwa Makenga hakuna kitu chenye anapigania. Mtu kama ana kitu cha kupigania, si ni kupiga tu, ni kupiga tu masasu, ni kuua watu, ni kufanya, ni kupora mali, ni kufanya nini? Makenga Atie kwanza kwa meza lile analopigania. Sasa tulisikie ya kwamba lina nguvu ama lina msingi. Sasa hapo tunaweza tukasema kama anaweza kwenda kwenye mazungumzo, lakini ataweza kwa mazungumzo ya kuomba nini? Alikuwa serikalini akajitosha. Sasa anaomba kurudia serikalini, unasikia kwamba hana msimamo. Arudie tu kwenye meza arudie kama ule mtoto mwenyewe alikosa na akatoroka baba yake, lakini wakati mahali ilimwishia akasema wacha nirudie kwa baba yangu, na yeye ni arudi kwa baba yake. Kongo ni nchi itamkubali na watampatia kazi tena, ataendelea na maisha ya kawaida.
Asante sana Emile. Ngoja nipatie neno Shefu Kisembo, natusikia? Shefu Kisembo, kusikia. So nawashukuru nyinyi wote ambaye mnafuata BDF Monde na wageni walitoa shauri zao kwa hii vita ipo mu East ya Congo. Mungu awabariki sana. Que vive la RDC. Merci beaucoup. Mungu awabariki.
Asante.